Okay, aje mshikaji wangu, hii ndo sehemu salama ya kupata zile info zote kali. Ukishabonyeza alama ya kusubscribe alafu ukagusa alama ya kengele, utakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja katika simu yako kwa wakati mwafaka kabisa, au sio? Hivi tunakumbuka ile picha ilikuwa inamuonyesha Young Killer akiwa na Diamond Platnumz katika ofisi za WCB. Mamia ya elfu walikuwa wanasema kwamba huenda Young Killer akala shavu nene kabisa la kusainiwa katika lebo ya WCB, hivyo angeungana na wasanii kama Rich Mavoko, Harmonize, Maromboso na Lava Lava na Queen Dalize, au sio? Sasa hiyo issue imekuwa tofauti kabisa, licha ya Diamond Platnumz kumpa shavu Young Killer katika ngoma yake ya Pamela, lakini Young Killer siku jana alikuwa ana siku ya kusherehekea kwake kwa siku yake kuzaliwa, lakini siku hiyo amefanya kuwa maalum kwa kufanya matukio yake mawili makubwa zaidi. Kwanza, siku jana Young Killer ametambulisha video yake ambayo amefanya na Khaligraph Jones ambaye anatokea pande za 254 pande za Kenya, au sio? Sasa jana pia Young Killer amesainiwa ama ametambulishwa rasmi kuwa msanii ambaye yupo chini ya lebo ya Wanene Entertainment. Young Killer anaungana na msanii mwenzie Chin Biz ambao wote watakuwa katika lebo moja ya Wanene Entertainment. Nimependa nikujuze kupitia harakati za Bongo, mshikaji wangu.